Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi bado amezidi kuwa mengi sana. Tuko na Mange Kimambi hapa ameweza kutoa hii taarifa ambapo huyu mwanadada ambaye anaitwa kwa jina la Love ameweza kujiua, ambapo alikuwa anafanya kazi ya kujiuza huko Uturuki. Amekunywa sumu yeye pamoja na mtoto wake. Naona bwana, sasa Mange Kimambi hicho kitu amelaumu kweli kweli na kusema kwamba du, kuna watu wana maamuzi magumu sana, ila ndo amuingize mtoto kwenye maujinga yake. Jamani, kweli anasema kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, mavideo na kila kitu nimeyaposti huko kwenye app. Yakaja akasema kwamba yani mtu unapata mtoto baada uzidishe nguvu ya kupambana, unawaza kujiua wewe pamoja na mtoto wako. Anasema kwamba mwanangu nahangaika naye mpaka leo hii, anasema nitasimama naye mpaka siku ya mwisho. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Huyu akaja akasema wewe kama mimi tu, kwa sababu kwamba depression ndo ugonjwa kama magonjwa mengine. Huyu akaja akasema ndo inavyotakiwa kuwa. Akaja akasema imeniuma sana huyo mama kumuua mtoto wake, kwa sababu kwamba anampenda sana binti yangu. Anasema kwamba I always pray for you glory. Yakaja akasema pia kwamba kweli kabisa hata Mungu kukupa neema ya mtoto mshukuru. Kikubwa ni kupambana na bila kuchoka. Tunalea watoto katika mazingira magumu, tunachapa kazi kama wanaume, unachapa kazi kama mwanaume na kila hela unayoipata inapita, hadi unajiuliza nitatoboa maisha lini? Unajiona kama msindikizaji, lakini hukati tamaa, ingawa kuna muda unakata tamaa, lakini ukimwangalia mtoto wako unapata nguvu ya kuinuka tena na kuendelea kupambana. Yakaja akasema pia kwamba pole sana, tujifunze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wetu na aweze kutuacha kamwe, kwa sababu kwamba ya ukweli mtupu. Hata mimi mwanangu namlea katika mazingira ya shida mno mpaka hapa nilipofikia. Mungu ni mwema ise, na hata kama siku anasema kwamba na hata kama sina kitu, anasema kwamba nikimuwaza mwanangu napata nguvu mpya na mawazo mapya. Anasema kwamba nimejitenga kwenye kikundi cha watu wa mtaa, kwamba nimejitenga kwenye kikundi cha watu wa mtaani, nipo busy mno. Anasema kwamba japo wananiambia naringa, ila nafanya yote haya kwa ajili ya kumtafutia maisha mwanangu. Mpaka leo hii mwanangu anasoma private, hawaamini wanachokiona. Mungu ni wetu sote. Yakaja akasema mtoto ndo ndugu yako wa kwanza. Ukilia wewe mzazi wake na yeye pia analia. Ukiumwa mwanao na wewe akiumwa mwanao na wewe pia unakosa amani. Allah atupe moyo mgumu wa kukabiliana na kupambana bila kuchoka. So hawa ni masingo mama ambao wamekutana hapa, wanajipa moyo kweli kweli wa kupambana bila kuchoka na vitu kama hivyo. Unaona bwana. So by the way ni safi kuona bwana wanawake wanapambana hivyo bila kuchoka na nini, inakuwa ni mambo shwari kabisa, inakuwa mambo ni bulbul. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, anatia huruma, kwa nini kafanya hivyo? Kwa nini kajiua? Huyu akaja akasema maisha, kwa sababu kwamba acha kabisa love maisha, kwamba acha kabisa love maisha, akatukana kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba da kipenzi. Huyu akaja akasema wanatiaga huruma wewe, acha tu, hasa uwakute kundi. Akaja akasema kwamba uwakute kundi kina nani unamaanisha? Kwa sababu kwamba kama huyo mkute kazini kwake anatia huruma sana. Yakaja akasema usifananishe kazi kwamba siwafanye kazi nyingine jamani, au warudi kwao Tanzania, kwani ni lazima jamani? Yakaja akasema kwamba yani Haime na Lilian ni mabumunda. Yakaja akasema pia kwamba ni Mturuki au Mtanzania. Anasema pia kwamba ni Mturuki au Mtanzania anaendaga Uturuki, tusaidiane hapa please. Yakaja akasema pia kwamba wapi, akasema ni Mturuki. Sasa kwamba au kodi imeanza kukuishia nini, akili pia zimeanza kukuruka. Huyo ni Mtanzania ambaye alikuwa anajiuza Uturuki. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange tusaidie kujua kama amekufa ama bado anaishi. Yakaja akasema anataka kwamba anataka ukajulie kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Sasa kwamba huwa tukiwatumia message DM hawajibu, alafu sisi ndo wachimba kaburi wakirudi nyumbani. Mungu wasaidie wadada hawa wawe wanatujibu. Huyu akaja akasema kwamba usimalize maneno, be careful I say, kwa sababu kwamba hata wewe utachimba, kwamba hata wewe utachimbiwa, hakuna anayekaa duniani milele. So usijisahau ndugu yangu. Yakaja akasema wazazi tusomesheni watoto wetu kwa kuwapa maadili na kuwapa maadili mema. Hii dunia inawatafuna sana, inasikitisha sana. Wanawake wengi sana wameamua kugeuka kuwa malaya na imeanza kuzoeleka. Mungu bariki vizazi vyetu, anasema kwamba na ndugu zetu wa kike. Yakaja akasema hii yote imesababishwa na viongozi wetu wa Afrika ni wezi na kwamba ni wezi na wakijiingia wao utajiri. Yakaja akasema pia kwamba kwa kweli hizi safari za Dubai, anasema kwamba watu wanaendaga kujiuza tu. Anasema kwamba mtu ana mshahara wa take home 900,000 eti ananunua iPhone Pro Max na safari za Dubai kila siku na biashara hana. Hii akaja akasema ndio maana nikaamua niwafundishe kujithamini, kujipenda na kujikubali na kujipenda. Anasema pia kwamba ili kuepukana na haya majanga, sababu wazazi, familia na jamii haitufundishi mambo ya maana. Ni aidha maujinga ujinga na hawatufundishi kabisa au hawatufundishi kabisa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa 100%. Laiti kama ingelikuwa ina tujali wananchi wake, tusingelikimbia kwenda nchi za mbali. Lakini ajira hakuna. Ukiuza kitu upate riski, kwamba ukiuza kitu upate riziki, vina mwanga. Anasema pia kwamba ili mradi manyanyaso, unakuta mtu anakimbilia Oman kufanya kazi au popote pale ili kwamba ana hiari ateseke apate chochote awasaidie wazee. Stress mtu zinamjaa, nchi yake mwenyewe haimpi ajira, haimpi chochote kile, zaidi ya kutupora sisi maskini. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.